Naitwa Mimi, taaluma yangu ni dereva, naendesha watoto kupeleka shule na kuwarudisha, lakini kipindi hichi cha corona shule zimefungwa, kwa hiyo nimeona nijiendeleze zaidi kwenye kuku.
Kufungwa kwa shule ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kumeathiri ajira ya Mimi, kwani hapo kabla asubuhi na jioni alikuwa na kazi yake ya kuwaendesha wanafunzi, kuwapeleka shule na kuwarejesha nyumbani. Kutokana na changamoto hiyo, mwanamama huyo aliamua kugeukia ufugaji wa kuku wakati ambapo mustakabali wa shule kufunguliwa haujulikani rasmi. Amefanya kuwa biashara ambayo inamwingizia kipato.
Kwa hiyo nilikuwa tu nauza kawaida, lakini kipindi hiki cha corona ndo nimeuza sana kabisa, yani kwa sababu nimejitangaza Instagram. Kabla corona haija peak nilikuwa kuku 800 au 700, lakini sasa hizi wapo kuku 300.
Anasema anaiona fursa kubwa ya kibiashara kwenye ufugaji kuku, hatua inayomfanya kufikiria kuongeza idadi ya kuku, kuwaandaa na kuwauza kwenye masoko ya kisasa, yaani supermarket, lakini kubwa zaidi kukutana na watu wapya kila siku.
Na kuku ana vitu viwili, unamfuga kwa kumla, unamfuga kwa mayai. Na mayai ndo kama mimi unaona hivi, nikishaokota sina incubator. Kwa hiyo nikishaokota wengine wanalalia, wale wa nje kule wanalalia, hao wa ndani unapeleka kwenye kutotolesha.
Mimi amefanikiwa kutoa fursa za ajira kwa makundi mengine ikiwemo dereva bodaboda.
Na jinsi nilivyoungana na dada yangu akiwa kama mfugaji, nimenufaika sana kwa sababu oda zote anazopokea nakuwa nasambaza mimi mwenyewe. Pili, kipato changu nacho kinakuwa kinaimarika zaidi.
Na nimeshagundua kwamba maisha yana changamoto. Kwenye ufugaji nikaona ni kitu ambacho kitanivusha.
Mbali na kuku, Mimi pia anafikiria kufuga samaki, lakini wazo lake atalitekeleza hapo baadaye. Kwa hivi sasa anang'ang'ana na kuku hadi hapo shule zitakapofunguliwa arejee katika kazi yake ya udereva.